Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, mgogoro umeibuka mara baada ya ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kusikika akiwanyima fursa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kuingia kwenye mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba watakuwa wenyeji wa Plateau United kutokea pale nchini Nigeria. Manara kwenye kauli hiyo aliweza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yaliashiria kutowapa fursa mashabiki hao kuweza kuingia kutokana na idadi kuwa chache. Hebu tumsikilize mwenyewe akizungumza kwenye kauli yake hiyo, alafu kisha tuje kusikiliza kauli yake mara baada ya tamko kutoka shirikisho, tamko kutoka klabu ya soka ya Simba, lakini pia clip nyingine ambazo Manara aliweza kuzungumza. Huyu hapa ni Haji Sunday Manara akizungumzia sakata hilo la mashabiki kutoingia uwanjani.
Nawahakikishia sisi tutachukua ili ligi ya Tanzania miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo ukigoma kutushangilia, kaa nyumbani ulalamikie chooni. Ukija pale kutuzomea haitakusaidia kwa sababu mwakani haumo tena, tutarudi wenyewe. 10 years back to back, 10 10 10 10 mpaka 10. Hapo ndo tunaangalia tumpe nani? Azam tuwape KMC. Tutachagua sie. Kwa hiyo wanayo hiari aidha kutushangilia au kukaa nyumbani kutusubiria. Sisi tutakuja kushinda ubingwa tena wa ligi kuu. Wala Mungu hahusiki, wasimsingie eti Mungu yupo, Mungu hawezi kukusaidia wewe umesajili mchezaji wa dola 2000. Mimi nimeleta kitu cha maana, itawezekana vipi? Mungu gani anahusika katika mambo haya? Mungu ana mambo makubwa ya kufanya, kuumba watu, kuchukua riziki za viumbe wake, dhambi, mijitu mingine umilevi imekaa mijitu. Aanze kuhangaika na dua ya utopolo kweli? Mungu gani huyo? Nyie mjiandae, mnamtegemea Mungu.
Yes, na hiyo ilikuwa ni kauli tu ya Haji Sunday Manara kuhusiana na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamejipanga kuisupport Plateau United kuweza kuingia uwanjani katika mchezo huo. Lakini baada ya kauli hiyo na kauli ni nyingi ambazo alizitoa katika press conference hiyo, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wakaweza kutoa tamko lao juu ya kauli hiyo. Taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linakemea kwa nguvu kauli zenye lengo la kuzuia haki ya mashabiki kuingia viwanjani. Kwa mujibu wa katiba ya shirikisho la kimataifa wa mpira wa miguu FIFA na lile ya TFF, vitendo vya aina yoyote ya ubaguzi havikubaliki katika mpira wa miguu. Hivyo mshabiki yoyote anaruhusiwa kuingia katika mechi ya mpira wa miguu nchini ikiwa tu havunji sheria na taratibu za mpira wa miguu ambazo zimeainishwa kupitia katiba na kanuni husika. Hata klabu ambazo zinamiliki viwanja hutenga tiketi maalum kwa ajili ya timu pinzani na makundi maalum. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Disemba 3 mwaka 2020. Baada ya TFF kuweza kutoa tamko hilo na klabu ya soka ya Simba nao wakaja na tamko kuhusiana na hichi ambacho kiliweza kuzungumzwa na ofisa habari wao Haji Sunday Manara. Simba nao tamko lao lilisomeka hivi: Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kuutaarifu umma kwamba kauli inayoashiria kuzuia baadhi ya mashabiki wasifike uwanjani kuangalia mchezo kati ya Simba na Plateau United ya Nigeria haikutolewa kwa maelekezo ya klabu. Kauli hiyo haiwakilishi utamaduni wa kihistoria wa klabu yetu na kutobagua wala kubugudhi mashabiki wa timu pinzani wanapokuja kutazama mechi zetu, na klabu imechukua hatua za kiutawala ndani ya klabu kuhakikisha kwamba suala hili halitokei tena. Inafahamika kwamba kadri timu ya Tanzania zinavyofika kwenye hatua za mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa ya Afrika, ndipo nchi yetu inaongeza idadi ya wawakilishi kwenye michuano hiyo kwa msimu ujao. Kwa msingi huo, tunaendelea kuwahimiza mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yao kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Pia tunapenda kutoa kauli kwamba kama wapo Watanzania wenzetu ambao wanatamani Simba ikwame mapema kwenye hatua hii na nchi yetu isiongeze wawakilishi kwenye michuano hii, kwa hivyo wanania kuishangilia timu ya kigeni, sisi kama wenyeji wa mchezo bado tunawahakikishia kwamba hawatazuiwa kuingia uwanjani na hawatapata bugdha yoyote kutoka kwa mashabiki wa klabu yetu. Na klabu inaamini pia kwamba Mamlaka husika pia zitahakikisha amani na usalama. Jambo pekee ambalo klabu haiwezi kuhakikishia mashabiki hawa ni kutopata aibu. Mpira ni furaha, Watanzania wote tunawakaribisha uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Disemba 5 mwaka huu 2020 majira ya saa 11 jioni. Idara ya habari na mawasiliano, klabu ya soka ya Simba. Baada ya Simba kuweza kutoa kauli hii, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ambaye ndiye alitoa kauli hizo ameweza kupost baadhi ya vitu kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii huku akizungumzia matamko haya mawili, moja kutokea Tff, moja kutokea klabu ya soka ya Simba. Manara aliweza kuandika, nimechagua kunyamaza ili tumkabili adui yetu Jumamosi. Kwangu mimi maslahi ya Simba yatatangulia kuliko kushindana na umaarufu wa mtu. Wanasimba, twendeni tukashinde vita ya Jumamosi, hilo ndilo muhimu kwetu. Baada ya kusema hivyo, pia Haji Manara akaweza kuambatanisha clip ya video akifafanua zaidi kuhusiana na hichi ambacho kinaweza kusemwa. Hebu isikilize clip hii ya Manara.
Kwa bingwa wa nchi. Na narudia, ikitokea bahati mbaya amepenya mmoja wao kuingia ndani ya uwanja, asipigwe wala asibughudhiwe. Hili muhimu sana kwa Simba. Always tubaki na ustaarabu wetu ule ule wa kiasili waliotuachia mababu zetu. Tusiruhusu kumbughudhi mshabiki wa timu pinzani anapokuja kutuzomea uwanjani. Tusiruhusu kwa namna yote. Mwacheni tu. Pira biliani la pale inaweza likamtia wazimu mwenyewe akaondoka.
Naam, na huo ni ufafanuzi zaidi wa ofisa habari huyo wa Simba Haji Sunday Manara kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa, lakini ni baada ya matamko hayo mawili, moja kutokea shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania Tff na lingine kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Watu wengi wamekuwa na mitazamo yao tofauti kuhusiana na tamko ambalo amelitoa Manara, lakini sijui wewe utakuwa na tamko gani? Tumsikilize mara ya mwisho akizungumzia kuhusiana na mchezo wa kesho na wito wake kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi, siku ya kesho dhidi ya Plateau United.
Cha kudhani mechi imeisha. Na worry na hiyo kitu. Mimi kwangu mtu kukufunga away, sababu ikitokea bahati mbaya kupata kigoli kimoja wale, maana tunakwenda kwenye penalty shot.
Mechi inaanza upya hiyo.
Inaanza upya, ambayo ni risk. Kwa hiyo bado mechi haijaisha, na ndio maana tunawekeza zaidi kutaka fans waje kutusupport, na tunawekeza zaidi kuwajenga kisaikolojia wachezaji wetu wasione wamemaliza kazi. Mwaka jana tulitoka away draw na Yuli Songo, tukadhani tumeshinda.
Rudi Songo.
Yaani mimi mwenyewe kwa mfano ile mechi siku ile mimi mwenyewe nilienda najiamini kwamba tunafuzu.
Unatafuna karanga.
Matokeo yake tukapata draw ya magoli 1-1, tukatolewa kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningeomba Watanzania kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo ya mazuri ya away, kitu ambacho kwenye Champions League sio kitu chepesi, sio kitu tena kwa nchi kama Nigeria.
Kushinda ugenini.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.